Bila shaka elimu watu wanaitafuta kokote kule, haijalishi ni wapi. Wizara ya Afya nchini imezindua mpango utakaohakikisha kuwa vita dhidi ya ugonjwa wa ukimwi vinafua dafu kwa watoto kufikia mwaka 2027. Mpango huo wa Kenya unawadia wakati shirika la afya duniani WHO limeratibu mwaka 2030 kuwa mwisho wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watoto. Waziri Susan Nakhumicha alisimamia uzinduzi wa mpango huo katika uwanja wa chuo kikuu cha Tom Mboya mjini Homa Bay akiwa ameandamana na viongozi wengine kutoka Wizara ya Afya.
Mother-to-child transmission rate. It remains high at 8.6%. Treatment coverage for children living with HIV is 85%, with about 74% of those on treatment virally suppressed. This performance is very concerning because in adults, we have achieved 95%. So WHO issued guidance on the need to revise the testing algorithm, given the observant patterns of circulating viruses and the drop in prevalence, and there is sufficient local scientific evidence that recommends the review of HIV testing algorithm from 2 to 3 tests.
This will enable for a much higher positive predictive value. So it leads to far less retesting. It gets people on treatment faster that really needs the treatment, and also cuts down on false positive results.
Muungano wa Azimio.